Andika Askofu Benson BAGONZA wa Kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe. Polepole ameshasema wekeni nyundo chini. Nyundo ni alama mojawapo ya CCM, inawakilisha wafanyakazi. Nyundo haikumaanisha kupiga wenye maoni tofauti, na shauri tusitumie nyundo kumaliza tofauti zetu za maoni. Kwa nini? Mosi, mimi nilikuwa nampuuza ndugu Polepole aliposema atasema historia ilinisumbua. Alikuwa rafiki yangu akiwa tume ya Warioba. Baadaye tulipotezana kwa sababu hakuwa huru na nilihisi anauchukia uhuru wangu. Niliposikia dada yake ametekwa na kutishwa, nikashawishika kumsikiliza. Tuache kutumia nyundo, tunasababisha wanaopigwa nyundo wasikilizwe, wahurumiwe, waheshimiwe na kufuatiliwa. Pili, nilikuwa nampuuza sana Askofu Gwajima. Sikumchukia wala kumpenda. Hakuwahi kutoa sauti kutetea wahanga wa serikali iliyopita. Aliposimama kutetea wanaotekwa, sikumwamini. Walipofunga kanisa lake, wakanishawishi nianze kumsikiliza, kumhurumia na kuwashangaa wanaotumia nyundo kuzuia watu kuabudu. Tatu, Tundu Lissu alipochaguliwa nilishauri tusimuharibie kwa sababu ana uwezo wa kujiharibia. Kwenye mikutano alikuwa anasikilizwa kila bila kuzingatiwa. Kundi la G55 lilikuwa lina kigawa cha kwa kasi. Wengine walienda CCM na wengine Chaumma. Walipomkamata na kumfungulia uhaini, nikashawishika kumsikiliza Lissu na no reform yake. Akapata wafuasi wengi kuliko ambao angewapata akiwa mikutanoni. Nyundo ikavutia wengi kumhurumia, kumpenda na kumwombea. Kila siku ya kesi analihutubia taifa na watu wanachukua notisi kwenye madaftari. Nne, CDM ikafungiwa ruzuku kwa maana ya Chadema. Viongozi wake wakatumbuliwa na msajili wakati hakuwateua. Chama kikazuiliwa kushiriki siasa. Walio kiasi wakabebwa kwa mbeleko hadharani. Hizi nyundo zote zikaisaidia Chadema kufuatiliwa ndani na nje. Kimsingi tuna mtambo wa kuwabadili wapuuzi wawe watu wa maana, na mtambo huo ni CCM na serikali yake. Acheni watu waongee, wajibiwe na wenzao, sio kujibiwa na vyombo vinavyotumia nyundo. Chadema ina hazina ya makada wenye uwezo wa kujibu hoja. Kazi ya CCM isifanywe na vyombo, vyombo vinaleta taharuki. Tuache kuifanya siasa kuwa jinai, tuache kuifanya sheria kuwa siasa. Wameibuka waoteshwaji wanaoota mabaya ya wapate watu fulani, na jingine linaota mazuri kwa baadhi ya watu. Mungu wetu hana roho mbaya kama ya BAGONZA. Wanaoota wanachanganya siasa na sala. Mungu haongeki na apokei maelekezo. Kwake ni haki tu, mapenzi yake tu yatimizwe. Mwaka wa uchaguzi wapaswa kuwa mwaka wa raha na shamra shamra, si hofu na mizengwe. Ameandika Askofu Benson BAGONZA, Daktari.